Producer S2kizzy kuwa ni producer wa muda wote, yani ni producer bora wa muda wote, ni moja katika issue ambazo ni debatable sana, yani ni moja katika michongo ambapo pale mtaani watu wanabishana sana, kwa sababu ukicheki S2kizzy ni moja katika maproducers ambao kwa hapa Tanzania wameweza kutoa hits nyingi zaidi kuliko maproducers wengine, lakini kuna mchongo ambao umeweza kujificha nyuma ya hiki kitu. Inawezekana producer S2kizzy anabebwa na zile kazi ambazo anafanya na wasanii wakubwa kama kina Diamondplatnumz, wakina Rayvanny na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Inawezekana kuna vitu ambavyo S2kizzy anavifanya vipo tofauti sana na maproducers wengine. Kitu cha S2kizzy kuja hadharani na kusema kwamba yeye ni producer bora wa muda wote ni moja katika michongo ambayo imekuja kuibua hisia nyingi sana kwa watu. Kila mtu amekuja akiongea kitu chake kuonesha kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawakupendezwa na kile kitu ambacho S2kizzy ameweza kukisema, lakini kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba S2kizzy hakutaka kuonesha unyonge, hakutaka kurudi nyuma kuonesha kwamba kile kitu ambacho ameweza kukisema anajutia na michongo mingine kama yapo. Alikuja kusimama katika msimamo wake kuonesha kwamba yeye ni moja katika maproducers wakali zaidi kuliko maproducer wengine hapa nchini Tanzania. Sasa leo nataka tumchimbe vizuri kabisa S2kizzy. Ni kitu gani ambacho kimeweza kujificha nyuma yake, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeweza kuona ameweza kufanya vitu vingi sana. By the way, mpaka sasa ameweza kutangaza Pluto University, moja katika taasisi ambayo anaweza kuianzisha kwa sasa ili tu kuweza kuinua vipaji vya vijana, kuweza kusupport vijana kuingia tena katika industry ya production, kuweza kutengeneza maproducers wakali zaidi ambao wanaweza kufanya kile kitu ambacho S2kizzy anaweza kukifanya. Cha kwanza kabisa, vitu vya kipekee zaidi ambavyo ni fact kutoka kwa producer S2kizzy ni kwamba ni kweli kwamba producer S2kizzy ameweza kutengeneza hits nyingi zaidi kuliko maproducers wengine. Hapa Bongo kuna maproducers wengi, wakina Lizer, wakina Aba, lakini kitu ambacho ameweza kukifanya producer S2kizzy ni kitu kikubwa zaidi. Ukicheki sasa hivi S2kizzy anamiliki ngoma kubwa zaidi ambazo zimeweza kwenda duniani kama kina Komasava, moja katika ngoma ambazo kwake Diamondplatnumz ni ngoma ambazo zimeweza kutembea sana. Lakini kuna kina Jeje, moja katika kazi ambazo mpaka sasa zina watazamaji wengi sana pale YouTube. Lakini pia kuna ngoma kama Tetema, moja katika ngoma ambazo mpaka sasa zinaendelea kupeperusha jina la kwake Rayvanny, ni moja katika kazi ambazo mpaka sasa hivi ni bado zinaendelea kutembea kinomanoma, na remix ambazo zimeweza kutoka pale ni remix nyingi sana. Sasa hiki kitu ni kitu ambacho kinaweza kumfanya S2kizzy awe producer wa kipekee zaidi. Lakini nyuma yake producer S2kizzy wapo ma producers wengi ambao somehow wanaonekana pia kufanya poa. Kitu pekee ambacho inawezekana watu hawakijui ni kwamba S2kizzy ni producer lakini so mixer mkali. Inawezekana kuna watu ambao wana mix vizuri kuliko producer S2kizzy. Mfano kama ngoma kali zote ambazo wanazifanya wakina Diamondplatnumz, wakina Rayvanny, wakina Harmonize, kipindi kile wapo WCB pale, ni ngoma ambazo somehow anaweza akafanya kazi vizuri kabisa S2kizzy, lakini baadaye anakuja kumix Lizer. Kama umefuatilia vizuri ngoma ambazo kuna kale kajingo fulani hivi ambako producer Lizer anakaweka kwamba kamix Lizer, then kuna Ayolizer. Sasa Ayolizer ni kwamba ameweza kuhusika mwanzo mwisho producer Lizer, lakini ukisikia kama mix Lizer ina maana ni kwamba kuna producer mwingine ambaye ameweza kutengeneza hiyo biti, then producer Lizer akaja kamix. Hivi ni moja katika vitu ambavyo watu wanachanganya. Inawezekana kwamba S2kizzy akawa ni producer mzuri, lakini kuna engo fulani hivi ambazo hazigusi. Moja katika michongo ambao pia maproducer wengi wamekuwa wakilalamika kwamba hawezi akajiita producer wa muda wote wakati kuna vitu ambavyo S2kizzy hawezi kuvifanya. Lakini pia moja katika michongo ambayo pia imekuja kuzua gumzo kubwa sana pale kwenye mitandao ya kijamii ni mchongo wa S2kizzy kufanya kazi na watu ambao ni mastaa wakubwa, ni watu ambao wameshafanya kazi nyingi kubwa ambazo zimeenda duniani. Ngoma nyingi ambazo S2kizzy ameweza kuzifanya then zikaenda duniani, zikabasti na zikaweza kutangaza jina lake vizuri, ni ngoma ambazo amefanya na wasanii wakubwa. Inaonekana kwamba somehow kazi za S2kizzy zinabebwa na yale majina ya wasanii ambao wanafanya nao kazi. Mfano ngoma kubwa zaidi ambazo ameweza kuzifanya S2kizzy ni ngoma Komasava ambayo ameweza kufanya na mwanamuziki Diamondplatnumz, ngoma ambayo imeweza kutembea vizuri kabisa, ngoma ambayo imeweza kuwa na viewers wengi sana, wasikilizaji wengi wameweza kutazama ile ngoma na wameweza kusikiliza ile ngoma kupitia digital platform tofauti tofauti. Sasa hiki kitu kimeweza kumtangazia jina vizuri, lakini pia watu wengi wamekuja wakiquestion ya kwamba kwa nini S2kizzy anakuja kuvimba wakati amefanya kazi na Diamond Platnumz. Ukiangalia ngoma nyingi ambazo S2kizzy amezifanya ambazo zimefanya vizuri ni ngoma ambazo amefanya na Diamond Platnumz. Ukiangalia ngoma ya Jeje, ukiangalia ngoma ya Tetema, ukiangalia ngoma ya Komasava na vitu vingine kama hizo hapo, ni ngoma ambazo zimeweza kutembea vizuri, lakini ni kwa sababu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Moja katika vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakivigusia sana kuonesha kwamba hawezi akajiita producer mkali wakati anabebwa na baadhi ya majina ya wasanii. Sasa hiki hapa bana ni moja katika vitu ambavyo vimeweza kuchukua nafasi kubwa sana pale mtandaoni, lakini kitu kikubwa zaidi ambacho pia kimekuwa kikimspecialize producer S2kizzy na maproducer wengine, ni moja katika maproducers ambao wako vizuri pia katika kucheza na mic na vitu vingine kama hizo hapo. Tumeona ngoma nyingi ambazo S2kizzy ameweza kuzifanya then zikaweza kufanya vizuri zaidi, ambapo pale ndani tumeweza kusikia sauti ya kwake S2kizzy. Mfano kama ngoma Pochinene, moja katika kazi ambazo zimekuja pia kuthibitisha kwamba Rayvanny ni moja katika marappers wakali kabisa. Ile ngoma Pochinene imeweza kutoka fresh na ambaye ameweza kuhusika pale katika production alikuwa ni producer S2kizzy, ambapo kwenye kiitikio pia alikuja kuhusika akionekana kwamba ni moja katika maproducers ambao pia wakija kwenye kutengeneza chorus, kwenye kuwashape wasanii jinsi ya kutengeneza ngoma zao ziweze kuvutia zaidi, anaonekana yuko fresh sana. Sasa ukiachana na ngoma ya Pochinene, amekuja kuhusika kwenye ngoma kama Gibela, amekuja kuonekana kwamba ana ubunifu wa aina yake baada tu ya kutia verse ambazo ni za maneno ambayo hayaeleweki. Aliweza kutoa maneno ambayo sio lugha rasmi, labda unaweza kusema hiki ni Kijaluo au hiki hapa ni Kibantu au ni Kizulu na vitu vingine kama hizo hapo. Ni moja katika ubunifu ambao umekuja kuonesha kwamba S2kizzy ni zaidi ya producer, yani ukiachana na production ambayo anaifanya, lakini pia anaweza akafanya vitu vingine vingi vikubwa zaidi. Lakini pia moja katika michongo ambayo hapa katikati imekuja kuchukua nafasi kubwa sana ni mchongo wa S2kizzy kuingia katika contradiction na baadhi ya ma legends, watu ambao wameweza kutangulia katika industry, wameweza kufanya vitu vingi vikubwa zaidi, mfano kama Master J ambaye alikuja kusema kwamba S2kizzy sio producer, S2kizzy ni beatmaker. Moja katika michongo ambayo ilionekana kumtoa mchezoni sana S2kizzy, kuonesha kwamba hajapendezwa na kile kitu ambacho Master J alikuja kukizungumza. By the way, Master J ni moja katika watu ambao wameweza kufanya kazi nyingi ambazo zimeweza kufanya vizuri. Ameweza kufanya kazi na wasanii wengi sana, akina Wagosi Wakaya, wakina Fid Q, Daz Baba na wasanii wengi ambao kipindi cha nyuma walikuwa wanafanya poa sana. Sasa anaonekana ni moja katika maproducers ambao wana uzoefu mkubwa sana na ni mtu ambaye anapenda sana kuigusa industry kwa kuwakosoa wale watu ambao wanafanya vitu tofauti kidogo, ili kuonesha kwamba anaishape vizuri industry kuelekea katika muonekano au mwelekeo uliokuwa mzuri zaidi. Sasa hiki kitu bwana kimeweza kumgusa vibaya sana S2kizzy, kuonesha kwamba yeye sio tu producer, yeye ni profesa. Yani ni profesa wa mziki, ameshatoka kwenye production, yani sio producer tena, sio beatmaker kama the way ambavyo Master J analalamika kwamba inawezekana S2kizzy ni beatmaker na sio producer. Sasa amekuja kusema kwamba yeye sio producer tu bali ni professional au ni profesa wa mziki, na hapo ndipo akaja na idea yake ya kutangaza Pluto University, kuonesha kwamba kwa sasa yeye amepita kwenye lecture huko, kuonesha kwamba anawatoa vijana wengine ambao wanakuja kufanya poa zaidi na anataka kuzalisha wakina S2kizzy wengi zaidi kuliko the way ambavyo yeye anafanya. Sasa hiki hapa ni moja katika vitu ambavyo vimeweza kuchukua nafasi kubwa sana kuonesha kwamba ni kitu gani ambacho S2kizzy anakileta kwa Master J. Inawezekana hajapendezwa na kile kitu ambacho Master J amekisema. Lakini pia alikuwepo Hussein Machozi. Kuna mchongo kwamba ma legends wengi kwenye industry ya mziki wanaonesha kutumia ile advantage yao ya legends kutaka kuwashikia vichwa au kuwashikia akili wasanii wa kizazi kipya. Hiki hapa tumeweza kukiona kwa mwanamuziki ambao ni wa kizazi ambacho kimepita vizuri kabisa. Mmoja katika wasanii ambao kipindi cha nyuma alikuwa anafanya poa sana, Hussein Machozi, ambaye amekuja kutamani kufanya kazi na S2kizzy, lakini S2kizzy alipoonesha interest ndogo kufanya naye kazi, Hussein Machozi alikuja kulalamika sana na kutoa maneno makali Kumwelekea S2kizzy kwamba inakuwaje yeye anamringia wakati anatoa pesa na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa hiki kitu kimeweza kuibua mjadala mmoja mkubwa sana kuonesha kwamba ni kitu gani ambacho Hussein Machozi anakuja kukimaanisha, ya kwamba kwa sababu yeye ni moja katika ma legends, ni moja katika watu ambao wameshafanya mziki kipindi cha nyuma, anataka labda kulazimisha kufanya kazi na S2kizzy, au inawezekana S2kizzy yeye ndio ambaye anaonesha dharau kwa watu wake ambao wameweza kumtangulia, kwa sababu tumeona Hussein Machozi ni moja katika watu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki, lakini pia ni moja katika watu ambao wanaonekana kuwa na uzoefu mkubwa sana. Alishatoa hits nyingi kipindi cha nyuma, kipindi ambacho hakukuwa na mitandao, hakukuwa na Instagram, hakukuwa na Facebook, hakukuwa na YouTube, lakini aliweza kufanya vizuri sana. Sasa hiki kitu bana kimeweza kuzua debate kubwa sana kuonesha kwamba S2kizzy ni kitu gani ambacho alikimaanisha baada tu ya kuonesha kutokuwa na interest ya kufanya kazi na Hussein Machozi. Lakini pia Hussein Machozi alikuja kulalamika sana na kutoa maneno makali. Sasa inaonekana kwamba ma legends labda wanatumia ile ulegendi wao kuforce kufanya kazi na wasanii wadogo au maproducers ambao ni wa kizazi hiki. Lakini pia hiki ni moja katika vitu ambavyo hata S2kizzy alikuja kulalamika kwamba the way ambavyo yeye amehustle, the way ambavyo yeye amepambana mpaka kupata jina la S2kizzy, mpaka kuipata ile thamani ambayo S2kizzy anayo mpaka sasa, so kidogo, hajafanya kitu kidogo. Yani ameweza kukaza sana, ametumia nguvu kubwa sana, ametumia akili, lakini pia ni kitu ambacho kimeweza kuchukua muda mrefu sana. Sasa haiwezekani hujui mtu alikotokea, then wewe unakuja kutoa maneno makali eti kwa sababu tu hujapata nafasi ya kufanya naye kazi. Moja katika vitu ambavyo alikuja kufunguka pale producer au mtayarishaji wa muziki S2kizzy kuonesha kwamba hajapendezwa na kile kitu ambacho Hussein Machozi aliweza kukifanya. Sasa huu mchongo wa S2kizzy kuanzisha Pluto University, kutaka kufundisha production vizuri kabisa kwa vijana, lakini pia yeye kujiita profesa wa mziki, licha ya kwamba watu wanamuita beatmaker, lakini yeye anajiona kama profesa wa mziki. Ni moja katika vitu ambavyo kwa sasa vimeweza kuchukua nafasi kubwa sana kuonesha kwamba watu hawaelewi ni kitu gani ambacho kipo ukweli. Inawezekana S2kizzy ni beatmaker sio producer, kutokana na vile vitu ambavyo anavifanya, labda wasanii ambao wanafanya nao kazi labda ni wakubwa, wana jina kubwa, ndio kitu ambacho kinambeba. Lakini pia inawezekana ule ubunifu wake kuingiza maneno na vitu vingine kama hizo hapo ndio kitu ambacho kinambeba zaidi. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, ni kitu gani au ni ukweli gani ambao unauona nyuma ya S2kizzy? Inawezekana kweli ni beatmaker au ni producer au pia ni profesa wa mziki. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.